Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika sehemu ya tatu ya somo letu au darasa la utumishi, na katika sehemu hii ya tatu tutaanza kuangazia jambo la kwanza katika mambo ambayo yanaweza kutusaidia katika maisha ya utumishi. Jambo la kwanza ni usitofautishe kati ya maisha yako ya kila siku na utumishi ulionao. Usitofautishe hivyo vitu. Maswali ya msingi ambayo ni muhimu sana kujiuliza ni haya. Swali la kwanza ni hili: je, Mungu anaishi ndani yako? Kama ndio au hapana utajibu. Swali la pili, kama ulisema ndio anaishi ndani yako, swali la pili ni hili: ni wakati gani Mungu anatoka ndani yako anakaa sehemu nyingine, na ni wakati gani Mungu anarudi ndani yako? Hilo ni swali la pili la muhimu sana. Alafu swali la tatu, kitu gani kinamsababisha Mungu atoke ndani yako? Kama mtu anasema kwamba Mungu kuna wakati anatoka ndani yake, swali la msingi ni kitu gani kinamsababisha Mungu atoke ndani yako? Okay, haya maswali yanaweza kukusaidia. Labda mimi nikuelezee kwa namna hii. Mtu aliyeokoka ni mwana wa Mungu, na huwezi ukaitwa mwana wa Mungu kama huna Roho Mtakatifu ndani yako. Ukimpokea Yesu Kristo, haji Yesu Kristo kukaa ndani yako, anakuja yeye, anakuja Roho Mtakatifu, anakuja na Baba. Na kwa sababu hawa ni kitu kimoja, hawa ni wamoja, manake huwezi ukasema una Yesu Kristo alafu hauna Roho wake. Kwa sababu Yesu anasema hivi, mtu akinikubali mimi na Baba tutaingia na kukaa ndani yake. Kwa hiyo mahali ambapo Yesu Kristo yupo, maana yake yuko Baba, yuko Roho Mtakatifu hapo. Swali linakuja, kama Yesu Kristo yuko pamoja na wewe, wakati gani ambapo atataka uongee naye na wakati gani ambapo hataki uongee naye? Utagundua ya kwamba Yesu Kristo kwa Roho Mtakatifu anatuonea wivu kiasi, yani anatuonea shauku kiasi cha kuona wivu. Kwa maana yake anataka masaa yote awe na sisi. Na ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema hivi, wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Maana yake sio wanaoongozwa na Roho akiwa kanisani, sio wanaoongozwa na Roho akiwa kazini. Wanaoongozwa na Roho, maanake maisha yao yote wanaongozwa na Roho, kuingia kwao na kutoka kwao wanaongozwa na Roho. Hivyo sasa ukichukulia hiyo pointi, maanake ukiwa unaenda kanisani, Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Ukiwa unaenda kazini, Roho Mtakatifu yuko na wewe. Hata kama unaenda kufanya kazi kwenye kiwanda ambacho unajua kabisa hichi kiwanda sicho, Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe, kwa sababu huwezi ukajua dhambi kama Roho Mtakatifu hajakwambia hii ni dhambi. Kwa mahali popote, hata kama unaenda baa, ili mradi unajua ndani yako kuna kitu kinakwambia pombe ni dhambi, ujue uwe na uhakika huyo ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hakunaga maisha ya duniani na maisha ya rohoni kwa mtu aliyeokoka. Maisha yake yote ni yanaongozwa na Roho Mtakatifu. Ameenda disco, Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Ameenda kanisani, Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Kwa hiyo uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yako haumaanishi atakulazimisha ufanye vitu ambavyo wewe hutaki kufanya. Hapana, na una maamuzi yako. Ndio maana unaweza ukaenda disco, Roho Mtakatifu anakuambia usiende, usiende, lakini ukaamua kwenda na unaenda. Kwa haimaanishi kwamba Roho Mtakatifu hayupo hapo. Hapana, Roho Mtakatifu yupo na anakusaidia, kwa sababu tunafahamu kabisa ukienda kwa shetani hamna mahali ambapo unaweza ukapona. Ni peke yake Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia kupona mahali ambapo hukutakiwa kupona. Kwa hiyo usitofautishe maisha yako ya kila siku na utumishi wako. Ndio maana anasema hivi, mwenende kwenye ile kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitwa.
Itiwa. Kwa ule wito wetu tulioitiwa, maisha yetu ya kila siku yanatakiwa yaongozwe na huo wito. Na huo wito Mungu hawezi akakupa wito alafu asikupe Roho Mtakatifu. Katika dunia ya sasa hawezi kufanya hivyo, kwa sababu hauna nguvu ya kumtumikia Mungu kwa kutumia nguvu zako, bali neema yake. Sasa neema yake ndani yako kuna Roho Mtakatifu ambaye anakusaidia wewe kumtumikia Mungu kwa namna ambavyo Mungu anataka wewe umtumikie. Kwa hiyo huwezi ukatofautisha. Ukitofautisha tu ndio maisha ya shida yanaanzia, ndio maisha ya stress yanaanzia, ndio maisha ya kutokuwa na utoshelevu. Utafanya kazi lakini utakosa amani, utakosa utoshelevu. Sikiliza, kuna mtu anatoshelezwa kwa mshahara wa shilingi 10,000, anatoshelezwa na anajisikia amani kufanya kazi. We angalia, kuna watu wanafanya kazi ya kuuza karanga, wanafanya kazi ya kuchoma mkaa, wanafanya kazi hizi ambazo wengine wanazidharau, wao ndio wanafanya na wanamtumikia Mungu kwa furaha sana. Wakati niko Dar es Salaam mwaka 2000 na ilikuwa mwaka 2018 na 19, nilikuwa ninafanya kazi ya nilikufungua ofisi ya kuuza viazi vya chipsi. Ilifika wakati, kuna wakati nilikuwa ukijitahidi umeuza viazi, ilikuwa ni kawaida umeuza viazi vya 500, kwa sababu ndo nilikuwa ninaanza, unauza viazi vya 500, viazi vya 500 ambapo kwa siku unaweza ukauza labda viazi vya 1000. Hapo hapo nyumbani nina mgeni, ninatakiwa ninunue chakula tule, lakini pia natakiwa kila baada ya siku kadhaa manake niende kanisani, manake Dar es Salaam lazima nipande daladala, siwezi kutoka kutembea kwa miguu mpaka kanisani, na kutoka nyumbani nilikokuwa naishi mpaka nifike kanisani kwenda na kurudi nauli ni 600. Sasa piga picha, umeingiza kwa siku 1000 tu. Na lakini kanisani, na nilikuwa ni mwenyekiti wa fellowship kanisani, watu wanaona ninatumika kwa furaha kabisa. Dadangu mmoja mpaka kuna siku aliniuliza akasema, Hadson, unatembea huku unanesanesa, unaonekana maisha yako safi, vipi? Nipe siri ya furaha yako. Nikamwambia, dada, huwezi amini. Hivi unaweza kaamini mimi nafanya kazi ambayo muda mwingine napata shilingi 500, muda mwingine nakosa kabisa? Dada huyo sister alikataa, akasema hapana, haiwezekani. Nikamwambia kama haiwezekani basi ndo uamini kabisa, ipo na inawezekana kabisa. Yupo kweli. Nikamwambia hivi, dada, unaweza ukafahamu kwamba kuna siku mimi nimewahi ni kukosa hela kabisa, mpaka hela ya kunyoa ndevu nilimuomba mama mdogo. Alicheka sana. Lakini huko nje watu wanaona ninafanya huduma, nina furaha, ninacheka, maisha yanaenda vizuri, wakijua kabisa maisha yako yameninyokea. Lakini ukweli nilikuwa napitia kipindi kigumu, na siwezi nikaonesha napitia kipindi kigumu kwa sababu yani hakinipi stress sana nikiwa mbele za watu, kwa sababu namtumikia Mungu ambaye anaweza kunivusha katika nyakati zote. Kwa nikiwa kazini niko na Mungu, nikiwa kanisani niko na Mungu, nikiwa mahali popote niko na Mungu. Wakati nimemaliza chuo niko Dar es Salaam, marafiki zangu wakinipigia simu, oh, vipi maisha ya mjini hivyo vipi? Vijana tunaambiana maisha bata tu. Kwa watu wakajua ninafanya kazi kampuni kubwa sana, kwa sababu kila siku nilikuwa natuma message za neno la Mungu asubuhi na jioni, na nilikuwa ninawatumia watu karibia 600 kila siku asubuhi na jioni, na Mungu hakuniacha. Sikuwa na kazi ya kuniingizia kipato kizuri, lakini nilikuwa siwezi kukosa salio la kuwatumia watu message kila siku pasipo kuacha. Kuanzia mwaka 2017 niko ninafanya hiyo huduma, 2018 niko ninafanya hiyo huduma kila siku asubuhi na jioni, ninatuma message za neno la Mungu. Kwa watu wanaopokea zile message wakawa wanajua ninafanya kazi kwenye kampuni kubwa sana. Kwenye mmoja alisubutu kuniambia, ninajua unafundisha kwenye lichuo kubwa sana la Biblia, sijui nini, lakini niko mtaani, niko Mbagala, ninauza viazi vya 500 500, na kwa siku unaweza ukapata ukaambulia tu 500 au usiambulie chochote kabisa, lakini huwezi ukajua kama ninapitia maisha magumu, kwa sababu nikiwa kanisani niko na Mungu, nikiwa ninafanya kazi niko na Mungu. Kukosa kwangu na kupata kwangu hakubatilishi uwepo wa Mungu kwenye maisha yangu. Hilo ni muhimu sana Upate kujua, litakusaidia. Unafanya kazi ngumu, haupendwi kazini, unapendwa kazini. Hiyo haibatilishi ya kwamba uko na Mungu au hauko na Mungu. Kwa usitegemee urudi nyumbani ndio muombe Mungu akusaidie upendwe kazini. Unaweza kumuomba Mungu ukiwa kazini, katikati ya kazi ya watu wenye chuki, unaweza ukakaa hapo na Mungu akakutumia hapo, ukamtumikia vizuri na ukafanikiwa vizuri kabisa kabisa. Unamfahamu Danieli? Danieli alifanya kazi katikati ya mawaziri ambao wana chuki na yeye, wakatunga sheria. Danieli akatupwa katika tundu la simba, na bado Mungu akajidhihirisha kwamba yuko pamoja naye, akafunga makano ya simba, na wale waliokuwa wanamwazia mabaya wote waliteketezwa. Au kuwaona wakina Shadrach, Meshach na Abednego, na wenyewe waliishi katika mazingira ya namna hiyo, wanafanya kazi huku wanamtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu hakubatilishi, yani kufanya kazi hakubatilishi uwepo wa Mungu kwenye maisha yao. Changamoto zitakukuta katika kazi, changamoto zitakukuta katika huduma. Hiyo yote haimaanishi Mungu amekuacha. Mungu yuko na wewe ukienda kazini, Mungu yuko na wewe ukienda shambani, Mungu yuko na wewe ukienda kwenye biashara, Mungu yuko na wewe ukienda kanisani. Sio kanisani ndiko kuna uwepo wa Mungu. Ukiona kanisani ndiko kuna uwepo wa Mungu, manake nyumbani kuna vitu unavikosea. Kwa unatakiwa kuhakikisha uwepo wa Mungu uko na wewe pia nyumbani. Unatakiwa kujua Mungu yuko pamoja na wewe nyumbani, sio tu kanisani. Mungu anaenda na wewe mahali popote. Kinachomsababisha Roho Mtakatifu kuondoka ndani yetu ni sisi wenyewe kumfukuza, wala hata dhambi haisababishi Yesu Kristo kuondoka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Najua hapo ndipo mahali ambapo nimekuchanganya kidogo, kwa sababu watu wengi wanadhani dhambi ndio inamuondoa Yesu Kristo. Hapana, Yesu Kristo aliingia hekaluni kukiwa kunafanyika uovu, akawaambia hivi, mmeigeuza nyumba ya baba yangu badala ya kuifanya nyumba ya sala, mmeigeuza kuwa pango la wanyang'anyi. Aliingia Yesu Kristo yeye mwenyewe kupasafisha ndani. Kwa Mungu anaweza kuingia ndani yako kikiwa bado kuna dhambi, akapasafisha yeye mwenyewe. Kwa Yesu anaweza kukaa na wewe ukiwa chooni, ukiwa bafuni, ukiwa kazini, ukiwa kwenye gari, ukiwa wapi, mahali popote, hadi kanisani, hata kama uko chini ya pango umefukiwa. Yusufu alitupwa katika pango kwenye shimo kubwa, Mungu alikuwa pamoja naye, akauzwa utumwani. Biblia inasema Mungu alikuwa pamoja na yeye, akaenda kwa Potifa, Mungu alikuwa pamoja naye, akamfanikisha katika ule utumwa, akatolewa pale akaenda gerezani, Mungu alikuwa pamoja naye, akampa kibali mbele ya mkuu wa gereza, akatoka pale akaenda katika ufalme. Mungu alikuwa pamoja na yeye. Na by the way, katika maisha ya Yusufu huoni Biblia ikionyesha alikuwa anaomba. Sasa hii haimaanishi alikuwa haombi. Hii anataka pia kumaanisha kuomba sio utaratibu wa kiratiba. Kuomba ni maisha ya kawaida ya kila siku. Unaweza tu ukaamua wewe kuutengeneza ukawa utaratibu, lakini kuomba ni maisha ya kawaida ya kila siku, kwa sababu kuwasiliana na Mungu sio jambo la muda fulani. Kuwasiliana na Mungu ni jambo la wakati wote, kwa sababu Roho wa Mungu yuko pamoja nawe. Sehemu nyingine anasema hivi, hatua za mwenye haki zaongozwa na Bwana. Biblia Daudi anasema hivi, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa sababu gani? Sio kwamba nitamuita Mungu, ni kwa sababu Mungu yuko pamoja nami, gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Kwa nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Mungu yuko pamoja na mimi. Nijapopita katika raha, Mungu yuko pamoja na mimi. Nijapokosea, Mungu yuko pamoja na mimi. Ninapoenda kanisani, ninapoenda kazini, ninapoenda mahali popote pale, Mungu yuko pamoja na mimi. Kwa maisha yangu yote yanatakiwa yasadifu ule wito ambao Mungu ameniitia.
Kuna siku moja nilikuwa nasikiliza ushuhuda sehemu moja nikiwa kazini, kuna madam fulani akawa ananitania akisema, nani Mwalimu Ngata, kuna watumishi fulani nimewasikia huko mtaani wanakuzungumzia. Yaani wanasema, yani yule mwalimu ukikaa ukimsikiliza huwezi ukachoka. Yaani ana vituko wakati anahubiri. Nikagundua kwa okay, kumbe aina ya, unajua muda mwingi ni mtu wa vituko, kumbe aina ile ya kitu alichoweka Mungu ndani yangu kinawasaidia watu kutokuchoka kunisikiliza. Umeona sasa namna ambavyo Mungu anatusaidia. Kwa hiyo aina ya maisha ambayo Mungu amekutengenezea haitakiwi itokane na aina ya maisha unayotaka kuishi. Inatakiwa itokane na aina ya maisha ambayo Mungu mwenyewe amekusudia, ule wito ambao Mungu ameweka, ule wito ambao Mungu ameweka ndani yako. Angalia sasa, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20, sura ya 20 mstari wa 22 anasema hivi. Tusome kuanzia mstari wa 22, anasema hivi: basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, siyajui mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Kwa unaona Paulo anasema kitu kizuri hapa, lakini cha ajabu anasema hivi, Roho Mtakatifu anamwambia akiingia katika mji huu, anamwambia aise, hapa kuna vifungo utapata. Lakini vifungo vya namna gani? Roho Mtakatifu amwambie. Na kwa sababu ya ule wito ambao Mungu ameweka ndani ya Paulo, aina ile ya maisha haimsumbui Paulo, haimsumbui. Ukisoma tena sehemu nyingine anasema hivi, ukisoma kuanzia mstari wa 32 hiyo hiyo sura ya 20 anasema hivi: basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu, nanyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe Bwana Yesu, jinsi alivyosema yeye mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo utumishi tulionao hausababishi kuwa sisi ni watu wapokeaji. Utumishi tulionao una faida sana ukiwa ni watu watoaji. Sasa watu vijana wengi wamewekwa au watu wengi wamewekewa hichi kitu kuamini kwamba tunatakiwa kutoa yale maarifa ambayo Mungu ametupa. Si kweli. Tumetakiwa kutoa kile kitu ambacho tumekifanyia kazi kwa mikono sawa sawa na neema. Na ndio maana Paulo anasema hivi ya kwamba licha ya kwamba nimepewa hii neema, lakini nimefanya kazi, na hii kazi niliyoifanya mimi imenipa mimi kuwa na kitu cha kuwapa wahitaji, kitu cha kuwapa maskini, kitu cha kuwapa wanyonge, kitu cha kuwapa mtu ambaye anahitaji. Na kwa nini Paulo pia amefanikiwa sana? Kwa sababu ameushika ule msemo wa Yesu, anasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa kila unavyotoa kile ulichokitafuta kuna heri ndani yake. Kwa utakuja kuona ukiwa kazini, you have to produce kwa wingi ili uwe na kitu cha kuwapa wahitaji. Ukiwa katika huduma unatakiwa kufanya kazi ya kuzalisha kwa wingi ili uwe na kitu cha kuwapa wahitaji. Huwezi ukafanya hivyo kwa bidii kama utatofautisha maisha yako na huduma ulionayo. Itakusaidia tu ukiweza kutokutofautisha. Nikienda kazini mimi ninaenda kwenye huduma, nikienda kwenye huduma kanisani ninaenda kwenye huduma. Kwa hiyo kazi yangu ni huduma yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mimi ni mwalimu kwa kusomea, lakini ni mwalimu wa neno la Mungu. Kwa hiyo hainisumbui sana yani mwanafunzi akikaa akiingia tu kwenye 18 zangu, akifika kwenye ofisi ninayokaa, uwe na uhakika lazima atapata neno la kumfaa. Ndio maana Biblia sehemu nyingine anasema hivi, Msikose neno la kumfaa kila muhitaji kwa wakati wake. Kwa hiyo kila ambapo muhitaji anahitaji neno kutoka kwetu, yatupasa sisi kuwa na akiba ya maarifa ya kumfaa kila muhitaji. Ni muhimu sana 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 sana. Usitofautishe huduma ulionayo, utumishi ulionao na kazi au na maisha ulionayo. Ukienda kazini upo kwenye utumishi, kwa sababu ukienda kazini hauendi kukutana na ng'ombe, hauwezi kukutana na sungura, unaenda kukutana na watu. Hao watu Mungu anawahitaji sana. Kwa hiyo hiyo ni huduma. Okay, swali la msingi ambalo napenda ni ulitafakari wakati tunamalizia. Okay, unatafuta hela, sawa. Afu hiyo hela itumike kufanya nini? Uitoe sadaka kwa ajili ya nini? Wewe unafikiri Mungu anahitaji sana hela yako kuliko ni wewe? Mungu anakuhitaji wewe kuliko ni hela yako. Kwa kama anakuhitaji wewe kuliko ni hela yako, maana yake akikupata wewe amepata na hela yako. Sijui kajua kama umeiona kanuni ya Mungu. Akikupata wewe amepata hela yako, amewapata ndugu zako, amewapata jamaa zako. Kwa hao unaowatesekea ili wale wanywe, anawataka hao kwa kutumia wewe. Ndio maana sehemu nyingine anasema hivi, mtu ambaye atawacha ndugu zake, atakubali kuwapoteza ndugu zake kwa ajili yangu mimi, atawapata hao wote. Hiyo ndo kanuni. Ukitaka ndugu zako wote waende kwa Mungu, wewe mwenyewe nenda kwa Mungu. Ukitaka watu wote wanaokutegemea waende kwa Mungu, fedha zako, kila kitu cha kwako na wewe mwenyewe, vyote viende kwa Mungu. Hamna sadaka, hamna fedha, hamna mshahara utakaotumiwa na ndugu yako ambao umetoka kwa Mungu afu usibadilishe maisha yao. Utabadilisha tu, haijalishi ni leo, ni kesho, ni kesho kutwa. Kwa hiyo Mungu akikupata wewe masaa 24 ameipata kazi yako, na kwa sababu hiyo kazi ndio itakayotengeneza huo mshahara, manake Mungu pia ameupata na huo mshahara wako. Kwa hiyo kila mtu ambaye atakula huo mshahara, manake atakula mshahara ambao umetoka kwa Mungu. Kwa lazima utakuwa na madhara chanya kwenye maisha ya huyo mtu atakayepokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipotofautisha hivyo, manake chochote utakachokizaa wewe, chochote utakachokizalisha wewe ni kitumishi katika shamba la Bwana pamoja na wewe. Kwa hiyo kama ni gari la kwako litatumika pamoja na wewe, kama ni mshahara wa kwako utatumika pamoja na wewe. Mahali popote pale utakapokuwepo, chochote cha kwako kitakachotumika, manake kitatumika katika upande wa Mungu. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu tena katika sehemu ya inayofuata ambapo tutaangalia jambo jingine linaloweza kutusaidia katika maisha haya na utumishi huu ambao kila mtu anauo wito ambao Mungu amekwisha kumuitia. Mtu yoyote ambaye ameokoka ana huo wito. Aina ya maisha unayotakiwa kuishi yanategemea wito, hayategemei jambo lolote. Wito ambao huo wito umetokana na kusudi, ambalo kusudi ni specific au kusudi ni maalum, lakini pia umetokana na neema, umestahilishwa kwa njia ya Yesu Kristo. Mungu, tunakushukuru kwa neema hii. Asante kwa upendo na huruma. Asante kwa uaminifu wa jina lako. Asante kwa jinsi ambavyo upo vizuri, upo mwema, wewe ni mwenye upendo kwenye maisha yetu. Tunalibariki jina lako kwa sababu umetusaidia. Asante, naamini utaendelea kuwa pamoja nasi hata sehemu zinazofuata. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Asante sana, uzidi kubarikiwa katika nchi ya walio hai. Amen.